Hii ni nini?
Hii ni nani? Haya ni mawe.
Mawe.
Hapo ni mshipa.
Huu ni mshipa wa nini?
Ana twiga.
Mshipa wa twiga. Ehe, kazi yake
Hiyo ni kama ni kumfunga mtu.
kumfunga mtu. Unamfungaje?
Yaani kama unaenda kwenye mahospitali. Unafunga hapo.
Ili asifanyeje?
Yaani kama wale wakupasuliwa.
Kwa kupasuliwa. Kwa hiyo unamfunga asizae ili apasuliwe. Na baada ya hapo unachukua nini?
Nachukua nani ile damu yake na beba.
Damu. Umeona nishafundisha somo la damu eh? Muielewe damu. Hata ukijikwaa sema kwa jina la Yesu, damu yangu isichukuliwe. Damu inatumikaje?
Damu inatumika yani inakuvuta wewe mwenyewe.
Eh?
Inachukua nyota yako tena mafanikio yako. Yaani tunakuzimisha kabisa.
Kwa damu unazimishwa mafanikio yako. Hili jiwe ni la nini? Hili jiwe na lenyewe ni hii kazi hiyo hiyo.
Hili jiwe ni nani? Hiyo wale madokta wale. Unafunga ufahamu wao.
Madaktari. Kwa hiyo daktari unaweza kumfunga ufahamu wake akachana ovyo ovyo. Dokta, umeisoma hiyo? Unaanza kushangaa tu ni kama tumbo la panya, ni kama vipi? Kumbe umefungwa na hii. Umeona dokta? Mungu awasaidie sana. Yaani mwanangu, mkiwa huko mnatakiwa muwe na Mungu. Kuna daktari mmoja nishawahi kumwombea kama wewe. Alikuwa kila akimfanyia operation anakufa. Nikamwambia umeharibiwa. Nikamwombea. Na tena mnafahamu. Sitaki kumtaja. Haya tena. Hii ni nini?
Hii ni nani?
Ni mifupa ya nini?
Ya nyoka. Yaani huyu ni nyoka mwingine.
Kwani yule ni nyoka gani?
Huyu ni nyoka yule ya kulia usiku.
Kobra. Na huyu ni nyoka gani?
Huyu nani yule? Swila.
Swila. Ehe, kazi ya nyoka mifupa ya swila ni nini?
Ni kumuua mchungaji.
Ni kumuua mchungaji. Yaani kama mimi. Yaani kama mimi mwanangu nakufa na hivi.
Yaani wewe unaikausha tu. Yaani kama unajigeuza. Yaani unataka kujigeuza kwa kama mchungaji unajigeuza.
Unakuwa kama mchungaji. Alafu unakuja msemo wa madhabahu. Wewe unaanza kufanyaje?
Unahubiri.
Kumbe ni nyoka. Alafu mwisho wa siku
Yaani wale wote unawahubiria wote unaingiza nani?
Kuzimu. Za manabii zile. Yaani jamaa kumbe kweli ni mchawi, yaani huyu ni zaidi ya mchawi. Huyu ni zaidi ya mchawi. Katekela wa pili huyu. Jamani, ibada sasa tutakosa ibada. Eh? Tuyaache. Ah, basi mimi nipeni kiti bwana. Nipeni kiti nikae. Na bahati nzuri yuko hapa hapa. Anakaa hapa hapa kama Katekela, atawasaidia mambo mengi mtajifunza ya kiroho. Ili dude lingine. Nikitoka hapa naenda kunawa kabisa. Hii ni nini?
Hiyo ni nani? Huo ni ungo.
Eh?
Ungo huo.
Ah, ndo ungo huo. Huu ni ungo.
Mpaka ungo wa kawaida.
Kwa hiyo mimi huwa nafikiri ni ungo tu kabisa.
Wale wanatumia ungo wa kawaida hao ni wachawi.
Hao ni wachawi wa kawaida. Wewe subiri. Yaani wanaotumia ungo ni wachawi wa kawaida. Ila wewe lazima utumie hii. Ehe, hii ni nini?
Yaani hiyo ni ungo wangu.
Ni ungo wako. Mnakaa wangapi hapo?
Hapo. Sasa hiyo nakaa.
Hata 20 mnakaa. Hii ni usafiri, hii ni high class.
High class, yani usafiri wa juu. Ni mnyama gani huyu?
Huyu ni nani? Leo nyama wa porini huyu.
Nyau wa porini. Kanyiriri. Na wewe unajua na wewe. Haya, weka huko. Na hii ni nini?
Ni kale kwa nani? Nani? Ng'ombe. Hapo na mizimu.
Kizimba. Ni mnyama gani huyu?
Ni kololo tu hiyo. Kololo.
Kololo. Kololo halijulikani. Nani Msukuma anajua? Kololo ni nini? Korofu. Yale ya majini. Kazi yake nini?
Yaani unakata kama hivyo, unaona lile kato hapo. Nimekatwa hapo namtumia mtu. Unaenda kumuua au unaenda kumwangamiza kabisa. Au unamdhoofisha, anaenda hospitalini, anachoma sindano hapa hapo unakumbeba.
Anakufa. Hii hapa. Unachanganya na nini na nini?
Unamgeuza mtu au unataka kumbeba kumpeleka kuzimu, anakutumikia huko. Afanya kama akifa ni mnaacha hata mgomba au jiwe tu.
Mnaacha mgomba au jiwe. Kwa hiyo inayotumikaga ni hii.